Basi watu wa Kalama muyaseo inge mwiyaini museo na mavinda onthe mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Simunisalimie hivyo hewani nione watu wa Kalama. Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana, mmetukaribisha hapa nyumbani asubuhi, na nimefika hapa leo niwaone macho kwa macho ndio tuweze kusalimiana. Na mimi nimefurahi sana, nilikuja na huyu mjumbe wenu Mheshimiwa Muvangoni kwa sababu ya Technical Training College yenu hapa. Mimi nilikuwa nataka niweke kwa macho, kwa sababu yeye alinitembelea akaniambia watu wa hapa Machakos Town, watu wa hapa Machakos constituency wangependa tuweze kuwa na Technical Training College hapa kwenu. Sawa, asanteni sana. So ndio sababu hiyo mimi nimefika hapa tuweze kuangalia hii mjengo yenu inaendelea hapa. Mimi nataka niwahakikishie hivi, sawa sawa, watu wa Kalama, mimi nataka niwahakikishie hii Technical Training College tutaweka milioni 50 ya kujenga hii Technical Training College, na mwaka ujao ukiisha tutawawekea equipment ya milioni 50 ingine. Hapa Machakos 2013 tulikuwa na college moja peke yake ya technical kama hii, lakini leo tunajenga colleges nne. Tunajenga hii yenu hapa Kalama, tunajenga ya watu wa Mwala, tunajenga ya watu wa Masinga na tunajenga ya watu wa Yatta. Next year tutakamilisha zile zingine tatu ambazo zimebaki, ndio tuhakikishe ya kwamba kila kijana katika kaunti hii ya Machakos, vile tunafanya Kenya ile ingine yote, wanapata mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia, watusaidie tuende mbele kama taifa la Kenya. Tunaelewana? Na mimi kwanza nataka niwashukuru. Tulikuja hapa tukaomba kura yenu 2013, tukaomba kura yenu 2017, mkatupatia, lakini mkatuongezea maombi nyingi, ndio tukaunda serikali ya Kenya, si namna hiyo? Na kwa sababu hiyo tumesema vile tunaendesha mambo ya maendeleo Kenya, lazima tupange mambo ya maendeleo hapa Machakos Town na Machakos County. Tunaelewana? Ndio sababu muliona ile barabara tulianzisha kutoka Konza kuja Katumani kuja Machakos Kenol mpaka ifike hapa Matungulu. Hiyo barabara yote tumetengeneza karibu kilomita 50, sasa tumekamilisha. Nilikuja vile vile kuanzisha barabara hiyo inapita Makaveti kwenda mpaka kwa Mutisia, si namna hiyo? Na hiyo barabara pia tumemaliza, na ile barabara inatoka kwenda mpaka Kalii, hata hiyo barabara tumekamilisha. Ile barabara mko naye deni kwenu ni hii barabara ya kutoka Makaveti Changala kwenda mpaka Iuni. Tunaelewana? Na hiyo barabara mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu ni ahadi yetu, na Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa. Hiyo barabara ni ahadi yetu, na mimi nasimama hapa kuwahakikishia hiyo barabara tutajenga na tutawawekea lami. Tunaelewana? Nimewaambia hii college yenu tutajenga vile inaendelea saa hizi, na tutajenga zile zingine tatu ambazo zimepakia kwa constituencies tatu hapa Machakos Town. Tulianza vile mjumbe wenu alisema mambo ya stima 2013 tulikuwa na watu 61,000 hapa Machakos County walikuwa na stima, lakini leo tumesukuma hiyo mpango ya stima Tumefikisha watu 200,000 people connected to electricity in Machakos County. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango ya kuunganisha stima haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi hapa Machakos na Kenya. Tunaelewana watu wa Machakos? Tumekubaliana? Tutaenda pamoja barabara hiyo? Na ndio sababu mimi nimefika hapa leo. Waswahili wanasema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku kwenu mnapanga namna gani? Namna hiyo? Si namna hiyo? So mimi nataka niwahakikishie pia vile Munyaka amesema hapa, tumeshapitisha tayari kwamba mkuwe na sub county ya Kalama. Bado kuna tu mambo madogo madogo tutamaliza, ndio tulete officers wetu wa serikali hapa muweze kupata huduma ya serikali karibu na nyumbani, ndio musi travel kwenda mahali mrefu mkitafuta county commissioner na yale mambo mengine yote ambayo mnahitaji. Mimi nataka niwaambie hivi watu wa hapa Kalama na watu wa Machakos Town, hiyo safari ya mwaka ujao tulikuwa tumepanga mambo mengine mengi. Mlisikia rais jana akitangaza kule bunge ile mpango tulikuwa naye, mpango tulikuwa naye ya Big Four. Mlisikia ya kwamba ilipata matatizo hapo katikati, na hiyo matatizo ilitokana na mambo ambayo hayakueleweka. Na mimi nataka niwaambie hivi, hiyo mpango ya Big Four tulikuwa tumeweka ajira ya hawa vijana, tulikuwa tumeweka mambo ya kilimo, tulikuwa tumeweka mambo ya hospitali. Mimi nataka niwaambie nikisimama hapa ya kwamba next year kwa mapenzi ya Mungu, na ndio nimekuja hapa kuzungumza na nyinyi, mwaka ujao kwa mapenzi ya Mungu, ile kazi ya kwanza tunafanya vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four ni kuweka bilioni 100 katika housing, manufacturing, agro-processing, value addition, ili tutengeneze ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Nimesema hivi, hakuna kazi ya muhimu Kenya leo inayopita kupanga ajira ya hawa vijana. Si hawa vijana hawa ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na diploma, certificate na degree? Tusipopanga hawa vijana kazi yao, si hawa vijana tutawapoteza kwa mambo ya ulevi, mambo ya madawa, mambo ingine ya uhalifu. Ndio mimi nasema nikisimama hapa mbele yenu, kazi yetu ya kwanza next year, vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, ni kupanga ajira ya hawa vijana, na tumesema tunaweka pesa ya serikali bilioni 100 ya kutimiza hiyo kazi. Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kwa sababu sisi tunasema kazi ni nini? Kazi ni nini? Si kazi ni kazi. Jana mlisikia vile vile 80%, asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na micro, small and medium enterprise. Si ni kweli? Hawa wafanyabiashara wa chini hawa ndio wanaendesha uchumi ya Kenya. Lakini hawa wafanyabiashara wengi wao hawawezi kupata pesa ya kukopa kwa benki kwa sababu hawajulikani huko kwa mabenki. Hawana title deed, hawana security, hawana chochote. Na wakitafuta pesa ya kukopa wanakopeshwa na watu wa Fuliza, wengine wanakopeshwa na watu ya Shylock. Ndio sababu watu wengi hapa leo wameingizwa kwa CRB kwa sababu hawawezi kulipa madeni ya Fuliza na hawawezi kulipa madeni ya Mashylock. Ni kweli ama si kweli? Na haiwezekani Kenya leo watu ambao wako kwa CRB kwa sababu ya madeni ni watu milioni 14. Hata nikisema kwa hii mkutano ya Kalama watu wako kwa CRB waweke kwa mkutano, watu nusu ya hii mkutano wataweka kwa mkono juu. Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi ninasema hakuna haja ya kujidanganya. Next year tunaweka bilioni 50 katika hazina ya micro, small and medium enterprise, tuwapatie nyinyi wafanyabiashara wa chini pesa ya kuinua biashara yenu. Nataka mnisikize vizuri.
Vile tunaweka pesa ya CDF, si mnajua CDF? CDF milioni 150 kila mwaka, kila constituency. Mwaka ujao tunaweka milioni 150 kila mwaka, kila constituency. Mbali na CDF, pesa ya kuinua biashara ya hawa watu wadogo wadogo hapa chini waweze kuinua biashara yao. Mnanielewa? Jambo la tatu, nawaambia tunaweka pesa kwa kilimo, kwa sababu mimi nimekuwa waziri wa kilimo, najua ile mimi nasema. Na tukiweka pesa ya serikali kwa kilimo, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea, tuondoe mabroka, tuhakikisha kwamba kila mkulima anaweza kufikisha mazao yake sokoni bila ya kusumbuliwa. Tutaweka pesa nyingi kwa mifuko ya wakulima na tutahakikisha kwamba chakula imepatikana kwa bei nafuu ili tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kalama, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze hivi. Tatizo kubwa Kenya tena leo ni matatizo ya hospitali. Watu wengi, watu wao wakiwa wagonjwa, wakienda hospitali, bili inakuja 10,000, ingine 20,000, 200,000, milioni 3, milioni 10. Na watu wengi hapa hawawezi kugharamia mambo ya hospitali ama gharama ya hospitali. Ni kweli ama si kweli? Watu wanaenda hospitali wanakwama huko, unapeleka title inakwama huko. Mimi nataka niwaambie hivi, next year kazi yetu ya kwanza within the first 100 days tunaweka bima ya afya ya kila Mkenya aweze kuwa na bima ya kuweza kulipa bili ya hospitali, bima ambayo itasimamiwa na serikali ya Kenya. Kila mtu akikuwa mgonjwa anaenda hospitalini na bili ya hospitali inalipwa na bima ambayo itakuwa ya umma ama ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Tayari tumepitisha sheria kule bunge, ile imebaki ni kupanga vile hiyo kazi itafanyika. And I want to assure every Kenyan, our priority within the first 100 days of next year's government, we are going to have a public insurance, health insurance scheme that will ensure every citizen can go to hospital and walk away the bills having been paid by our national hospital insurance facility. Tunaelewana? Ndio mimi nimekuja hapa tukubaliane na nyinyi watu wa Kalama. Tuko pamoja? Wale ambao mimi nashindana na wao kitendawili na wengine wanatuambia wao wanataka kwanza wabadilishe katiba, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, sijui prime minister, assistant prime minister, deputy prime minister na vyeo zingine za viongozi. Mimi nimewaambia kabla hatujafanya hiyo kazi mnataka ya vyeo na mamlaka ya viongozi, mungoje kwanza tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu tuwapangie ajira kwanza. Hawa wafanyabiashara wadogo wadogo hawa tuwapangie pesa ya kuinua biashara yao kwanza, na wakulima tuwapangie pesa ili wainue mambo ya kilimo yao kwanza. Mimi nimekuja hapa Kalama kuwauliza nyinyi watu wa Kalama, nyinyi mnataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze vyeo ya viongozi, tuongeze mamlaka ya viongozi, ama tubadilishe uchumi kwanza? No, nimetaka kujua. Mnataka tupange mambo ya viongozi kwanza ama mambo ya wananchi? Tupange mambo ya viongozi kwanza ama ya wananchi? Tupange vyeo na mamlaka ya viongozi kwanza ama tupange uchumi ya wananchi? Tupange uchumi ya wananchi, sio? Ama mnasemaje? So ni katiba ama ni uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Ni uchumi mnasema? Hebu nione wale wanasema uchumi. Tubadilishe jameni uchumi kwanza, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu, ama namna gani? Na tupange biashara ya kila mtu hapa, na tuache madharau na kiburi. Kazi ni kazi. Kama prime minister ni kazi, mama mboga ni kazi, ama namna gani? Si kila mtu anatumia ile kazi yako naye kulisha watoto wake.
Vile tunataka kusaidia Prime Minister, tusaidie mama mboga awe na pesa kwa mfuko, biashara yake iinuke na tuende mbele pamoja. Sijui kama tunaelewana watu wa Kalama. Tumekubaliana? Mimi nataka niwaulize swali ya pili. Hawa watu wamekuwa tukiendesha biashara ya Kenya, uchumi inaanzia juu, wananchi wanategea huku chini. Miaka nyingi wananchi wanategea hapa chini, ile imewekwa juu haifiki. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee ile ya kupanga na juu ama tubadilishe tuanze safari hii na chini? Tuanze na hapa chini. Safari hii tuanze na hapa chini. Ndio tupange kazi ya hawa vijana kwanza. Ndio tupange biashara ya watu wa chini hapa kwanza. Na tupange biashara ya wakulima kwanza. Mnasema tuanze hapa chini. Hapa bottom. Alafu tuende up. Yaani bottom alafu up. Wapi watu wa bottom up hapa? Tumekubaliana? Tunaanza na hapa chini safari hii. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Kalama. Si namna hiyo? Si nikisimama hapa Kalama, si mnajua mimi nashindana na wanaume wengine hapo? Mwingine alikuwa prime minister, mwingine alikuwa vice president, mwingine alikuwa deputy prime minister. Si mnajua hawa wadosi? Mimi nataka niwaulize nyinyi hapa Machakos, si ndio? Mimi nilikuja kama deputy president, tukapangia nyinyi barabara kutoka Konza kwenda Katumani kwenda Kenol, imekuja mpaka sub county hii. Nimekuja nikaanzisha barabara kutoka hiyo ime Kimutwa ikaenda Makaveti ikaenda kwa Mutisia, si imetengenezwa? Nimekuja nikaanzisha ile barabara ya Kalii, tumetengeneza. Hii yenu ya hapa Changala iko kwa mpango. TTI ndio hii iko hapa tunajenga. Ingine ine tunajenga. Tulikuta moja katika kaunti hii yenu. Stima tumetoa from 60,000, saa hii tumefikisha watu 200,000. Si ni kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, si hiyo ndio kazi mimi nimefanya kama deputy president? Na hawa wambo ambao mimi nashindana na wao, kazi yao hapa Machakos iko wapi? Iko kazi ya mtu ya kitendawili hapa? Kuna kitu yote amepanga sehemu hii? Mimi nauliza nyinyi, eh? Anajua mahali Kalama iko? Eh? Na hiyo mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi miaka nyingi. Na makosa ni yangu. Kwa sababu mimi nilichelewa ndio akakuja akawasumbua. Lakini safari hii hana nafasi hapa ya kusumbua nyinyi kwa sababu mimi nimekuja mapema. Kwani nyinyi watu wa Kalama bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Eh? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Eh? Tumekubaliana? Mambo ya kitendawili tumemaliza? Tumemaliza? Eh? Wapi kura ya Hasla nione basi, kura ya Hasla, kura ya Hasla. Nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Na nataka mjue hivi, kwa sababu chama ya UDA leo tuko na wabunge 160, akiwemo mbunge wenu hapa Bwana Munyaka. Sawa sawa. Na lazima kama mnataka tuunde serikali ya mwaka ujao, ni lazima Wakenya wote tuungane. Tunaelewana? Hatutaki kuungana kwa chama ya kona hii, chama ya kabila ile, chama ya upande hiyo. Ndio tumetengeneza chama ya UDA ya mahasla wote wa Kenya, ambayo itashughulika na mambo ya kupanga ajira ya vijana hawa, itashughulika na kupanga biashara ya kila mtu, itashughulika na kupanga mambo ya universal health coverage, kila mtu aweze kulipa bili yake ya hospitali na bima ya serikali, sio eti uuze ng'ombe yako ama uuze kuku yako ama utafute biashara yako. Mimi nataka niwaambie safari hii watu wa Kalama na watu wa Machakos, mimi naomba kwa unyenyekevu tutembee safari moja. Tunakubaliana tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Na nyinyi watu wa Kalama, nyinyi ni watu wa kumpenda Mungu.
Hii Ukambani inajulikana kwa mambo ya Mungu. Ni kweli ama si kweli? Sasa mi nauliza nyinyi, na mambo ya mganga, mlikutana na mambo ya mganga wapi? Eh? Si mnajua ule mtu hata nasikia kutoa sadaka peke yake kanisani ni ngumu. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? So mimi nauliza nyinyi, si nyinyi ni watu wa kumpenda Mungu? Tutatembea pamoja safari hiyo ya kumpenda Mungu? Tutawachana na hii maneno ya huyu mtu ama namna gani? Tumekubaliana? Hebu nione wale wanasema tumekubaliana, tumekubaliana, tumekubaliana. So kwa sababu nimefika hapa leo, Bishop wetu wa kanisa la ACK ameniambia mko na shule hapo, si ndio? Kuna shule hapa inaitwa nini hiyo shule? Kiatuni, hiyo Kiatuni. Na ameniambia mnahitaji laboratory or something there. Sasa mimi nimemwambia Munyaka nitampatia shilingi milioni 1 akuje aanzishe kazi ya hiyo laboratory pale in Januari, alafu aweke pesa ya CDF, alafu nirudi hapa nikuje nifungue. Sawa sawa, tumekubaliana. Na huyu Munyaka pia amenieleza kuna mahasla wa hapa Kalama hapa, wasla wako tu hapo hivi, na ameniambia corona imeleta shida sana, imeshukisha stock ya mahasla imeenda chini, si ndio? So na kwa sababu mimi nimefika hapa, sitaki niondoke tu hivi. Unajua mimi si mtu ya kitendawili. Sasa.